Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch.
Sawa sawa.
Ndo bado bwana tuko naye hapa, na kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Tanasha bwana aliweza kutoa fursa kwa mashabiki zake kuweza kumuuliza chochote ambacho wanahitaji kufahamu kutoka kwake, na alikuwa anawajibu kila mmoja kutokana na swali lake ambavyo alikuwa anataka.
Yep. Kabisa.
So watu wengi kwenye kuuliza wanataka mapenzi tu.
Kinachoendelea kwa sasa hivi, yeah, of course lazima watu wajue kwa sababu toka ameachana na Diamond hamuoni ipo kwenye mahusiano mengine. Toka ameachana na Diamond hamuoni na anajihusisha labda anaposti hata mpenzi, yupo kimya. Bwana Diamond pia asha kutushtua kidogo siku moja ndani ya Escalade yake pale akawa amemposti mdada mmoja mzungu hivi.
Walishiaga wapi wale?
Si ashagenda wapi?
Mambo ni mengi Tanzania.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Au mnikumbusha mbali sana. Ni sha wapi ile?
Kwa ashapotea kabisa ila sasa hivi. Yani hata
Kile kipindi walikuwa wakisema hatutaki ngozi chafu tena.
sivyo hataki ngozi chafu si nini nini. Kwa watu kaamini kwa sababu Diamond unajua akionekana sehemu fulani na mdada, afu huyo mdada sio hata kama tumeshamzoea ila tu labda awe ndugu yake, lakini akawa ndo hata kama pap yupo hata na Tessy Chocolate, sema tayari Tessy kashaingia kwa mikononi ya Simba. Tessy kaingia wapi na hapa?
Mbona Tessa hujawahi kusikia story?
Kile sikia ndo ile ya ilikuwa pale wakaja wakakanusha wote na wakasema jamani sijawahi kufanya kina Mondi akasema na wewe pia naka
Kigoma kule. Kwa sababu watu wanasema Tessa ameenda Kigoma kama nani?
kama nani? Siku ni mali ya Mondi, si nini nini. Sasa kilicho wakati bado yule Tanasha yupo hai kabisa kwa Mondi.
Hapo Tessy Chocolate watu Tanzania yetu na vituko yetu. Tessy Chocolate bwana akachukua mic akapanda jukwani hapo akasema mwaka kesho nitarudi sijui nini, mashabiki zangu mko tayari? Watu wakasema mashabiki zako kwalipi?
Kwani we ni nani? We ni mwimbaji?
Lakini Tessy Chocolate mwigizaji asili ameshaingia kwenye filamu, maana ana mashabiki zake.
Kwa ana mashabiki ni Ana mashabiki zake pia sure.
Sasa watu wakamvaa wakasema oh, mali ya Diamond, Diamond sijui nini nini.
Sasa hivi anachukua na Mondi, si ni yani unajua kwa maana Diamond mwanamke yote tu.
Wakati huo huo alikuwa na Tanasha.
Yupo Tanasha bado yupo nini.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo watu wanaamini mtu yote anayeonekana kwa Diamond anakuwa anakuwa anatoka naye kimahusiano.
Yeah.
Huenda pia tule mdada ule mzungu ule alitafuta followers. Sasa anatafutaje? Mimi nampa mshikaji pesa. Diamond mfanya biashara yule. Pesa mbele kwanza. Mondi bana, mimi nataka uniboost.
Hivi ile video ipo au ishafutwa?
Kwa Mondi? Sidhani, labda zitakuwepo.
Watu itashafutwa.
Unaona, kwa hiyo Diamond anaingia kwenye Escalade yake, anapost na mtoto afu anaimba I'm not loyal.
Lakini sema hakumtagi.
Ya hakumtagi. Na maana yake mtajiongeza nyewe. Usiache kwa watu wasumbuka kampata kabisa ni anaitwa Kasi, si Kasi na nani. Umeona mpaka si followers wanazidi kuongezeka, watu wakiamini kwamba ni mpenzi wa Diamond. Alionekana yule Drea Abrahams naye akasema ni mpenzi wa Diamond baada ya kuona Diamond kutokea tu live. Kwa Diamond anakuwa anavuruga akili watu sana. Kwa hiyo Tanasha kuwa na mahusiano kwa sasa hivi ni kawaida sana.
Unaona bwana, sasa watu wanataka kufahamu nini na nini na nini na vitu kama vile, sio?
Yep.
Sasa kuna huyu hapa shabiki amekuja na kumuuliza kwamba reply please, naomba unitumie your romantic pictures. Kwamba naomba unijibu please, naomba unitumie picha zako za muhabbati.
Okay. Jua zile za mahaba, za mapenzi. Kwa maana yake watu wana akili mbovu.
Sana. Ati naomba unitumie picha zako za mahaba.
Unajua yani unajua inakuwa kitu sio, unamvunjia mtu heshima yani.
Sana.
Mtu kakupa uwanja, unajua hiyo ni njia ile ask me a question, na mtu anakuwa anawapa uwanja mashabiki zake mweze kumuuliza maswali tofauti tofauti, mnavyotaka vitu vya muhimu kwamba Steve kwa NJ anaendeleaje, muziki wako vipi.
Muziki wako vipi?
Ni sasa kama vitu ni sawa na interview, yani yale maswala ambayo alikuwa anatakiwa, kwa sababu unajua unapoenda msanii kufanyia interviews, kuna baadhi ya maswali wale wanaohoji wanakuwa hawayajui, wanasahau yani, lakini hapa anaporuhusu maswali yeye nakuwa anajibu, inakuwa ni
Kwa lile ambalo hujawahi kuona Tanasha amelizungumzia, uliza.
amelizungumzia, uliza pale kujibu la maana. Sasa unakuja unaomba picha, unaomba picha zako hizi kusaidie nini?
Your romantic pictures. Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba boy, give your mom phone back.
Jamani. Hatari sana.
Kwamba bwana wewe kijana wewe, hebu mrudishie simu mama wako kwa sababu inavyoonekana una adabu.
Mrudishie simu mama yako. Una adabu kabisa. Kwa simu ile Tanasha na Hamisi, ile simu ni ya mama, ni ya mama mtu, sio ya kwake.
Umeingia sasa kwamba did you go back to your husband?
Kwamba turudi kwa mume wako.
Umerudi kwa mume wako?
Okay.
Did you go back to your husband? Umerudi kwa mume wako? Tanasha Donna Oketch akaja akasema which husband?
Okay.
Mume yupi?
Mume gani? Kwa sababu Tanasha hajawahi kuolewa by the way. Ni halali kuuliza kwamba mume gani? Kwa sababu kina Mondi yule sio mume. Yule alikuwa ni mpenzi wake.
Akaendelea kwa kusema kwamba never been married in my life.
Yeah, that is. Kizungu kabisa, that is. Kwa hiyo hajawahi kuolewa by the way, hajawahi kuolewa, ndio maana naye pia amepata ujasiri wa kufanya kujibu hivyo. Kwa sababu hata kama Diamond ni mzazi mwenzie alikuwa hajaolewa. Unajua watu wanashindwa kutofautisha. Ndio watu wengi wanakuwa wanajifariji kwamba hata kusema mimi na mke. Watu wakwambia mke kwa kidini sasa, kidini ya hizo ya Kiislamu, Kikristo, hadi ufunge naye ndoa ndio anakuwa mke.
Ndoa.
Kwa hiyo hata Tanasha hata kama angezaa watoto wanne Zari pale na au mpaka sasa angekuwa na wanaishi na Mondi hawajafunga ndoa, angekuwa bado ni mpenzi wake. Sio mume wangu kwa sababu hawajafunga naye ndoa. Wana watoto watatu lakini bado yule sio mume wake. Kwa hiyo hata Diamond kumuuliza kwamba vipi mke wako yuko, akasema sina mke mimi. Sijaoa, niulize labda mpenzi wangu.
Ndio maana hata wakina Mwijaku wanapataga ujasiri wa kusema maneno ya ovyo ovyo eti oh, watoto haramu.
Watoto haramu, watoto wa nje ya ndoa, si nini, kwa sababu hawajafunga naye ndoa.
Kwani Mwijaku yule mke wake amefunga ndoa?
Yeah, ndio maana ana ujasiri wa kutukana watoto wa wenzake. Alafu unajua dini za Kiislamu si chap mara moja, kama Lukamba na sisi walifungia kwenye chumba tu wawili, si akaja shehe nini na wakamkate pale mdogo wakamaliza wakashikishwa nini pale wakamaliza tayari tumefunga.
Wafunga ndoa kabisa?
Kwa kinachobaki ni sherehe sasa, lakini ile ndoa imeshafungiwa.
Kwa Mwijaku hawajafanya sherehe lakini ndoa ishafunga.
Huenda alifanya na sherehe kwa sababu hatujui. Ni sawa na Juma Lokole. Juma Lokole alifunga ndoa kabisa na mke wake na sherehe ikafanyika. Umeona? Kwa hiyo ukuta ishafanya sherehe, useme unajua mpaka unapata mtoto mkubwa kama yule, hatujui ya background yake imetokea wapi, alianzia wapi. Kwa hiyo tumekuja kumuona tu ni kwenye mamovie, nimeanza kumuona Mwijaku kwenye mamovie movie, nilikuwa simjui kama ndo Mwijaku. Nasema haya bana, kitambo sana huko.
Sasa brand yake ameitengeneza kwa mabilioni ya pesa.
Mabilioni ya pesa. Kwa hiyo bana, Tanasha hajawahi kuolewa. Hajawahi kuolewa.
Anasema kwamba which husband never been married in my life, kwamba hajawahi kuolewa kwenye maisha yake.
Sawa sawa.
Kwa maana yake hapa pia ili ni jibu ambalo hata yule mwanaume wake akiona anasema ya of course, ya.
Sijawahi kuolewa, hajawahi kuolewa mpenzi wangu. And of course, ndio hivyo kabisa, hajawahi kuolewa wala hajawahi kuwa mke wa mtu.
Sema kibongo bongo hapa bwana, ukipata mtoto tu alafu ukawa na mwanamume, huyo mke wako huyo.
Kama mke wangu, lakini Mungu anakataza na Mungu anasema tutakuwa tufunge ndoa.
Tunakosea sana bwana. Yeah. Huyu hapa mwingine anasema kwamba vipi bwana, mbeleni huko umeplani labda kuja kuolewa? Akasema kwamba mbeleni, anasema mipango ya Mungu tu pale Mungu atakapoamua, lakini kwa sasa hivi wacha kwanza tupeleke mziki wetu mbele.
Mbele.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.